Katibu katika idara ya kitaifa ya kilimo, Daktari Paul Rono, ili aweze kutuletea wakulima nao pia waweze kusema jambo. Karibu sana katibu.
Yes, Your Excellency, sir, the President of the Republic of Kenya, Excellency the Deputy President, Excellency the Prime Cabinet Secretary, Excellency the Speaker of the National Assembly, the Cabinet Secretary present, Governors, all leaders, ladies and gentlemen, good morning. Your Excellency, sir, to arrive at this today event has taken a very long journey, many meetings within the Ministry of Agriculture to arrive at the position which you placed before us on matters sugar. We are privileged today to host this meeting today. And before I welcome the area member of parliament, I want to take this opportunity to really welcome some few farmers who will tell us the story, because it is where the rubber meets the road. So, Your Excellency, sir, your permission, I have three farmers who would like to make a few comments and speeches and tell this meeting about the journey. We'll start with one farmer, Mr. Kevin Waswa. Welcome.
Yes. Rais wetu wa taifa tukufu la Kenya. Oh. Sawa sawa. Oh, sawa. Sawa sawa. Rais wetu mtukufu wa taifa la Kenya Samoei Arap Ruto. Sawa sawa sawa. Rais mtukufu wa taifa la Kenya William Samoei Ruto, Naibu wa Rais Abraham Kithure Kindiki na viongozi wote waliofika, itifaki ikizingatiwa, na msalimu hamjambo. Kwanza mimi langu ni kumshukuru Rais kwa kutuwezesha na kutuletea bonus. Hii bonus tulikuwa nasikia tu kama ndoto, kwa sababu tulikuwa nasikia wakulima majani chai ndio wanapata. Sasa nilikuwa nasikia tu kwa TV. Lakini leo nimeiona na imefika mahali hapa. So wakulima mmefurahia? Asante sana. Alafu vile vile niko hapa nawakilisha wakulima vijana. Sisi kama wakulima vijana tumekuwa na changamoto mingi tukilima miwa, lakini tangu kampuni ya Mumias ianze upya na kwa sababu ya nia njema ya serikali hii tumewezeshwa kabisa katika kuletewa mbolea ambayo tunaletewa kwa kupitia serikali kuu, ambayo imekuwa ya bei nafuu, ambayo inakata gharama ya kupanda miwa na kuzalisha miwa. Kwa hivyo namshukuru Rais sana kwa kukumbatia wakulima. Tena ya mwisho ni kuhimiza wakulima wote vijana wakumbatie kilimo cha miwa ili walime miwa, ili mwaka ujao kama takuwa na mambo ya bonus, wakulima wote wawe vijana kwa wingi, ili tusiwe na mambo ya barabarani, wakulima wakuwe busy, vijana wakifanya kazi kwa nguvu bila kuwa na mambo mingi. Nasema ni hayo tu, nashukuru sana.
Pigia makofi.
Yule ndio kijana. Next, Your Excellency, let me welcome the next farmer, Mr. Henry Onse. Welcome.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, His Excellency William Samoei Ruto, all protocols observed. Wakulima hoye! Wakulima hoye! It is a privilege today to host you, His Excellency, in this area of Mumias. We farmers of Mumias were proud people. We farmers of Mumias have never suffered until our factory got to where it got. This factory was started in 1969 as a pilot project, and cane was brought here by aeroplanes, and it was done research in the nuclear. In 1973 is when the autogrowers cane was grown, and it was brought to this factory. And all through, we were enjoying, we were being paid after 1 month. This company had 50,000 farmers who were supplying cane here, and they were being paid promptly after 1 month. It was during 2015 when our factory went down with over 50,000 farmers. We were not able to earn anything. We abandoned cane, and we had nobody to look at us. For 7 years, we were unable to have a help until when you brought the new investor, Mr. Sarai, in 2021. But as he came, there were problems. There was politics, there was so many things that interfered with his start. But when you said 3 words, we saw it coming. Hongera! Hongera! Today, we are being paid within 7 days. We thank you, the President, His Excellency, to continue support this company. This company has 4 companies. Let them thrive. Let our people enjoy. And let us continue. Come again and support us. Thank you.
Makofi wakulima. Makofi kwa Henry tafadhalini. Makofi ya kutosha.